Yo, it's a boy.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V, ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Basi maoni yameubika mengi baada ya Marco Joseph kuiaga pale siku chache ambazo zimeweza kupita. Wataalam ni wengi sana wakitoa maoni yao kutokana na upasuaji. Wengine wakisema kwamba someone who is going for surgery hafai kupewa chakula before masaa 6 ambayo amesha kupita. Kuna mwingine hapa pia ameuliza hivi, amesema kwamba yeye ama cardiac patient, magonjwa ya pressure ya moyo hazifai upasuaji wa haraka. No, ni dawa ikifikia operation mjadala faster on how to do it. Maoni imekuwa mengi kabisa. Kuna mwingine hapa anajulikana kama Kaven anasema never understand why before someone passes huwa anapata nguvu and you get encouraged that unapona. Ni kweli kabisa, lazima ukipitia changamoto zote lazima unajipea nguvu kwamba utafika vizuri. Kwa mwingine pia ametoa maoni yake, amesema mimi si mtaalamu but akifanyiwa upasuaji hapaswi kuwa na chakula kwa tumbo, pia haonekani mgonjwa kiasi cha upasuaji wa kustukisha, ana ama emergency, angepelekwa India kwa vipimo zaidi. Maoni ni mbalimbali kutokana na hii video ambayo ilikuwa ya lasta ndio afariki pale. Kuna star anasema aje 6 hours before fanya upasuaji ni mzuri wa theater kuingia na kurudi ni neema ya Mungu bila shaka. Ni maoni mbalimbali baada ya Marco Joseph kutoka kundi la Zabron Singers kufariki pale. Tunatakia afueni ya haraka walioachwa.